Kwa majina naitwa Johannes Miungo, ni mama wa mtoto aliyefariki kwa kupigwa na wenzie shuleni. Ilikuwa ni juzi kuamkia jana, let's say ilikuwa ni kama saa 8 usiku, nilipigiwa simu na patroni wake, japokuwa nilikuwa sijui ile namba ni ya nani, nikapokea. Akaniambia wewe ni mzazi wa Kojak? Nikasema ndio. Akaniambia kuna tatizo limetokea hapa shuleni, mwanao Kojak ametuhumiwa kwa kuchukua vitu vya wenzake. Akataja kwamba alichukua mashine ya kunyolea na kiredio kidogo, kwamba wamemuuliza akakiri kweli alichukua. Na wakati huo akaniambia wapo kijijini, wako nje ya shule, yani walimchukua mtoto akampeleka kijijini, kwamba aliwaambia vile vitu kuna sehemu ameviweka kwa rafiki yake kijijini. Kwa wakati ule ananipigia simu walikuwa kule kijijini. Akaniambia hapa tupo hapa kijijini tunamhoji na tumefika kwa rafiki yake aliyesema kwamba hivyo vitu amevipeleka pale, lakini rafiki yake amekataa. Na alichokuja kusema akaniambia na waliochukua hivyo vitu wana hasira sana. Nikamuuliza mtoto mpo naye hapo? Akasema tupo naye, ongea naye. Mi kweli wakampa simu mwanangu, nikaongea naye. Nikamuuliza mwanangu, kwa nini umefanya hivyo? Hakuwa na jibu zaidi ya kuguna. Nikamwambia tu mwanangu, unataka kuniua? Akaniambia hapana mama. Nikamwambia sasa kwa nini unafanya hivyo? Alichonijibu kauli ya mwisho inoniuma. Mwanangu ananiambia mama, au niache shule. Ndo kauli yake ya mwisho niliongea naye hivyo. Kwa huko mbeleni sikuelewa. Akamrudishia mwalimu simu. Nikamwambia mwalimu, naomba unilindie mwanangu. Kwa toka tulivyoongea nao ile usiku sikuelewa kilichoendelea. Asubuhi ndo mwalimu wake akampigia baba yake kwamba mtoto ana hali mbaya.
Lakini yule patron alishindwa kupokea simu zetu. Tulimtafuta sana mpaka kufika saa 5 asubuhi ndipo yeye mwenyewe alipotupigia simu, na tulipopokea tukamuuliza, bwana, usiku tuliongea kuhusu ishu ya mtoto, mbona hujaturudia kutuambia hivi tumefikia wapi?